Sasa naanzia kuna padi inaangushwa chini, ile padi bana kwa imeshikwa na bwana Simba bana. Simba anajaribu kujitetea bana, usiniue usiniue. Adrian anamwambia sikiliza wewe, kaa mbali na Olga. Msenga akamnyanyua juu akamwambia sikiliza, na kuzidi kusisitiza kaa mbali na Olga. Ya, sawa sawa, hamna shida, nitakaa naye mbali. Mshikaji akatupwa chini akamwambia sikiliza kwanza, kuna dili ya kazi nataka nikupe, uende kaibe vifaa kwa bwana Vicente na uhakikishe umemtaifisha kabisa vifaa vyote, umeelewa? Ndio. Akaingia bana madili. Sasa huku nakutana Juananga pamoja na Valentina wameenda kula usiku chakula cha usiku nyumbani kwa Fernanda pamoja na Omar. Ujio ule ulimshangaza sana sana Omar Mario, kwa sababu Mario alikuwa anamtamani sana bibi Valentina, lakini Mario alikuwa anajaribu kuonyesha kawivu fulani hivi kwa Valentina. Valentina alikuwa anajaribu kumkomesha kwa kufanyia sifa kwamba na mahaba mazito na bwana Juananga. Bwana Juananga akakaa huko kaanza kupiga na mabusu mabusu mengi mengi, mabusu mabusu na mabusu. Sasa huku mama mtu anajaribu kumwambia binti yake Constanza kwamba wako pamoja na atahakikisha atakuwa naye pamoja katika tatizo lake alilokuwepo nalo sasa hivi, sababu sasa hivi Constanza anapitia msongo wa mawazo. Kwa sasa mama mtu akatumwa na akamchukulia binti yake chai, akabaki sasa Constanza pamoja na Claudio. Claudio alipewa kazi na binti yake Constanza kwamba akahakikishe jambo lolote la Gustavo halitafeli. Baada ya mabusu mengi kule nyumbani kwa Mario, akabidi waapishe Valentina pamoja na Juananga endelea kupigana mabusu kanda zao jikoni. Sasa huku nakutana na bibia Olga amemvaa Adrian. Adrian anajaribu sikiliza bana, mjaribu kujiheshimu. Jaba Olga ika amembana kiu amembana, akabidi amvute mshikaji mpaka chumbani, akaenda akamvua koti. Mshikaji kuvuliwa tu koti akatupilia huko kwanza, ile kulitupia akaanza kuvuliwa tai kwa naimba kanyimbo fulani vikazuri. Kama sasa mtoto utaniua kweli kweli, ila na jambo moja, nataka niende nikaibe vifaa kwenye gereji ya Olga ya Vicente. Lakini Olga alikasirika na lile jambo hakumuunga mkono. Lakini bwana Adrian hakutaka kuchelewesha muda, akaanza kumvuta mtoto kitandani pale. Sasa huku nako anaendelea kujiandaa kwa ajili ya kufungua leo mgahawa wake kwa siku ya kwanza. Sasa huku nako kwenye ile nyumba ya baba yake, binti yake Andrea alikuwa ameshafika, lakini wale wenyewe Adrian pamoja na Olga alikuwa hawajui kama bibi Andrea amefika pale nyumbani. Huku jamaa alienda kupiga ile mara vida vida, baby unajua wanataka kukumbatiana huko, hajui dosa dogo janja leo Andrea anasikia mbona kama chumbani kwa baba kuna minongono minongono.